Zanguni wananchi wa Mbeya, ugonjwa huu wa corona upo katika dunia na kwa sasa ni rahisi kufika kwenye taifa moja kwenda jingine kwa sababu teknolojia ya usafiri wa anga imerahisishwa sana. Kwa hiyo mipaka ya nchi moja na nchi nyingine kwa sasa ni kama wazungu wanasema imekuwa encapsulated, imevunjika vunjika. Kwa hiyo ni rahisi sana kupenya kutoka taifa moja kwenda taifa jingine. Tunachokifanya sisi wanamkoa wa Mbeya pamoja na nchi kwa ujumla, tunajaribisha kuchukua precaution, kuchukua tahadhari kwamba sisi kwetu usifike ugonjwa huu. Na kama nilivyokwisha zungumza jana, nilisema kwamba watu wote wanaotoka kwenye mataifa ambayo yana maambukizi na hata wale ambao wanatoka kwenye mataifa ambayo hayana maambukizi, ni vizuri tukachukua precaution hizi za wale kuwatenga kwenye nyumba maalumu ambako watakaa kwa muda siku 14 huku wakiangaliwa na wataalamu wa afya na kuangalia kama wana sign zozote wanazoweza kudevelop ndani ya siku 14, na kama hamna, wataalamu wa afya watathibitisha, basi ataendelea na safari yake. Kwa hiyo kuwatenga kwenye nyumba zao maalum, kuwa in isolation, zile ndio kwa lugha za Kiswahili tunasema karantini. Kwa hiyo ndugu zangu wana Mbeya, ni watoe wasiwasi nikisema watu wapo karantini, kwa lugha nyepesi ni kama tu mtu akienda kujificha kwenye gesti akiwa amefichama huko kwa madhambi anayoyafanya huko. Sasa huku ni kitu kinachofahamika sasa kwamba anahifadhiwa mahali ili asiweze kuwa na interaction, asiweze kukutana, kushikana, kuwasiliana kwa haraka haraka na kikundi kikubwa cha watu. Kwa hiyo niwatoe kabisa mashaka wana Mbeya, kama ambavyo nilisema kwamba kuna watu wapo huko na wataongezeka, kwa sababu mtakumbuka kwamba sisi magari yanayotoka Zimbabwe, yanayotoka Lilongwe yanapita hapa kwetu. Wale wote lazima tuwasimamishe, lazima wapimwe, lazima wahifadhiwe mahali kwa muda siku 14 kwanza, tena kwa gharama zao. Tunasema kwa gharama zao ili kupunguza flow ya hao wageni kufika hapa kwa muda huu, kwamba wabaki huko huko kwanza mpaka huu mwezi ambao tumesema uishe, na tutazamie maambukizi tuone yako juu ama yako chini. Kwa hiyo niwatoe mashaka hapa ndugu zangu wana Mbeya kwamba bado hatujapata kesi kwa mujibu wa taarifa ya Wizara ya Afya inayotangazwa na Waziri Ummy kila siku kwamba kumeongezeka ama kujaongezeka, kuna mtu amefariki ama hajafariki. Lakini jambo la pili ni kwamba hizi ni hospitali ambazo tumezitenga maalum kama tunapata watu ambao wanahisiwa kuwa na maambukizi ya virusi vya corona. Na tunavyomchukua mtu kumhisia anavyoweza kuwa anaumwa, anakwenda hospitali, jambo la kwanza tunalolifanya ni kwamba tunamsogeza hapa. Hapa atakuwa kwenye maangalizi ya kitaalamu. Moja, atafika kama muhisiwa mpaka wakati huo sampuli zitakapochukuliwa na kwenda kupimwa, zitakapothibitika kwamba ana maambukizi ndani hapa hapa kwenye hospitali, atahama kutoka kwenye vitanda vya wahisiwa anakwenda kwenye vitanda vya wagonjwa. Na sisi hatujafanya mita mbili mbili, tumefanya almost mita 4 4 kutoka kitanda kimoja kwenda kitanda kingine, kwa sababu tunataka maambukizi haya mkoani kwetu yasiwepo kabisa kabisa. Lakini baada ya hapo, kama itaonekana pale alipolala mgonjwa huyo anaendelea vibaya, kwa maana kwamba anazidi kuwa katika hali mbaya zaidi, tumetenga pia chumba maalum kwa ajili ya tunasema intensive care unit, kwa ajili ya wale ambao wanahitaji uangalizi wa karibu sana. Na kama itatokea amepoteza maisha, basi kuna ile timu maalum itakayohusika na masuala ya mazishi, ili angalau magonjwa haya na virusi hivi visiweze kuenea zaidi kwenye sehemu mbalimbali. Sasa leo pia nitumie nafasi hii kupongeza zaidi pia Wizara ya Afya, lakini wataalamu wa afya mkoa wa Mbeya kwa namna ambavyo wamejipanga chini ya RMO, mganga wetu mkuu wa mkoa, lakini vile vile wenzetu wa jiji chini ya mkuu wetu wa wilaya wameendelea kujipanga. Lakini bado kuna tatizo dogo sana huko mabarabarani, ambalo hili nitaendelea kumwagiza OCD kwamba kila basi, kila bajaji, kila basi, kila bajaji lazima iwe na ile sanitizer ile kubwa ya kuspray, lakini pia lazima tuwe na namna ambayo abiria wetu wataingia wakiwa na mikono yao salama.